Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, katika mada ya leo tutakwenda kuangalia dawa inayojulikana kama chumvi ya kacheche au wanda swala. Dawa hii unayoiona hapo mbele yako ndiyo dawa hii ambayo tunayoikusudia kama chumvi ya kacheche au wengine wanaita wanda swala. Dawa hii ina maajabu sana mtazamaji wangu, ukiiona ni ya kawaida sana, lakini mambo yake ni makubwa mno. Dawa hii mtazamaji wangu inaweza ikatatua maradhi ya miguu kuwaka moto, inaweza ikatumika kama mvuto wa mapenzi, lakini vile vile inaweza kutumika katika kubana uke, vile vile inaweza kutumika katika kutibu maradhi ya uzazi. Inaweza kutumika katika kutibu matatizo ya uzazi. Pia inaweza kutumika katika kuongeza joto katika sehemu za siri za wanawake. Hii ni kwa uchache tu mtazamaji wangu, katika haya niliyosema tutakwenda kuangalia moja baada ya lingine. Kama wewe utakuwa aidha kuna moja kati ya haya limekugusa, basi fuatilia kwa makini ili uweze kuelewa jinsi ambavyo nitakavyoelekeza namna ya kuweza kutumia. Namba moja, kutibu miguu kuwaka moto. Kwa yeyote yule ambaye atakuwa anasumbuliwa na maradhi ya miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi na maradhi yenye kuendana na vitu hivi ambavyo nimeviongelea, basi unatakiwa uandae majani ya mmea huu ambao unaitwa chumvi ya kacheche au wanda swala. Utachuma majani ya kutosha. Baada ya kuchuma majani ya kutosha, utayablendi vizuri, utatia katika blender, utablendi vizuri upate maji yaliyokuwa ya kijani, juisi ya kijani. Na juisi ile hakikisha kwamba hauichuji. Hakikisha kwamba hauchuji. Namaanisha kwamba baada ya kusaga vile vile makapi ya majani yale ya mmea huo pamoja na maji yake utatia katika sufuria. Kwa hiyo hautochuja chochote. Na baada ya hapo utatafuta chumvi ya mawe ya kutosha, utamix pamoja, utatia pia katika sufuria, utachemsha. Utachemsha kwa muda wa kutosha. Na baada ya kuchemsha kwa muda wa kutosha, hakikisha kwamba mchanganyiko wako umekuwa ni mzito, umekuwa kama uji. Sasa ukishafikia stage hiyo, hapo sasa dawa inakuwa ipo tayari kwa ajili ya kutumika. Utaitumiaje sasa? Utatakiwa kutumia kumchua mgonjwa taratibu, na utakuwa unafanya hivi mara mbili kwa siku. Sehemu zote ambazo zitakuwa zina ganzi mwilini, aidha ni kwenye miguu, kwenye mikono au ni pote, basi utachua eneo lote hilo ambalo limeathiriwa na ganzi. Ikiwa miguu inawaka moto, basi utamchua katika eneo lote la miguu ambalo linawaka moto. Ikiwa miguu inauma, basi chua katika sehemu yote ya miguu ambayo ina maumivu, na utafanya hivi mara mbili kwa siku mpaka mgonjwa hali yake itakapokaa sawa. Ni dawa moja nzuri sana kwa mtu mwenye ganzi na mtu ambaye miguu inamuuma na mtu ambaye miguu inawaka moto. Tukiachana na kutibu maradhi hayo ya miguu kuwaka moto, tunakwenda kwenye tiba namba mbili. Tiba namba mbili ni kutibu maradhi au kutibu mtu ambaye ana shida ya kupata ujauzito. Na hapa tunakuwa tunakusudia wale ambao vizazi vyao vimekaa tenge, havijakaa sawa, yani kizazi hakijakaa sawa au kizazi kimeinama. Sasa dawa hii inatumika kunyanyua kizazi, au wengine wanasema kunyanyua kitovu, kwa mtu ambaye kitovu chake kimeinama. Kwa wanawake hapa, basi anatakiwa anisikilize kwa makini namna Ya kuweza kuitumia dawa hii na ikanyanyua kitovu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akaweza kupata ujauzito. Atatafuta majani hayo, atayaponda vizuri. Baada ya kuponda ponda vizuri au kuyatwanga, atatia katika peji, na baada ya hapo atavalia kwa bibi. Atatumia hivi mara mbili kwa siku, asubuhi na wakati anapokwenda kulala. Wakati anatumia dawa hii, mtazamaji wangu, ikiwa na vitu vichafu mwilini, kwa maana kwamba labda mashaitani au na vitu vinavyokaribiana na hivyo, labda uchawi katika mwili, basi atajisikia ana homa kama vile ni homa kali, lakini asiogope, ndio ufanyaji kazi wa dawa hii ikiwa mtu huyu ana vitu vichafu vya aina hiyo. Lakini kama mtu yuko salama, hana tatizo la aina yote, hawezi kusikia homa wala nini, ataendelea kutumia dawa yake vizuri, na baada ya hapo atatakiwa kutumia kwa muda wa siku 7, na baada ya hapo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataweza kuona matokeo ya kile alichokitumia. Lakini pia vile vile tukienda kwenye tiba namba 3 ya dawa hii ya chumvi ya kacheche au wanda swala, basi ni kubana uke. Wanawake wanatumia katika njia ya kubana uke. Hapa mwanamke atatumia kama jinsi ambavyo alivyokuwa anatumia katika kurekebisha au kuweka kizazi chake kikae sawa au kunyanyua kitovu chake. Basi na katika kubana uke, basi anatumia njia ile ile ya kuweka kwa bibi, kisha anavalia na pedi. Na mtazamaji wangu, unapokuwa unaitumia dawa hii aidha kwa njia mojawapo kwa madhumuni mojawapo ambayo ulikuwa unalihitaji, basi ina sifa moja ambayo ni kutoa uchafu sana katika sehemu za siri za mwanamke. Kwa hiyo mwanamke atakapoitumia hii pia inatoa uchafu sana, lakini vile vile inatibu maradhi mengi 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 yanayohusiana na au yanayoshambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke, kwa mfano maradhi ya pelvic inflammatory disease au PID, vile vile mtu anaweza akapona. Au vile vile mtu ambaye anaweza akawa anasumbuliwa na kutoka na majimaji yenye harufu mbaya ukeni, vile vile inaweza ikatibu. Lakini vile vile kwa mtu ambaye ana maumivu hususan mara nyingi katika yanayokuwa yanatokea chini ya kitovu, basi vile vile dawa hii inaweza ikasaidia ikayaondoa. Tukienda kwenye tiba nyingine ambayo inaweza ikasaidia dawa hii kutatua, basi ni kuleta joto katika sehemu za siri za mwanamke na kuongeza ute na kufanya mwanamke akienda katika tendo alishiriki kwa furaha na aweze kuenjoy zaidi. Na hii matumizi yake ni kama vile ambavyo tumetanguliza hayo ya awali ya katika masuala ya uzazi, lakini vile vile katika kubana uke matumizi yake ni vile vile, unatumia kuweka kwa bibi na atakuwa anatumia mara mbili kwa siku kama nilivyotanguliza. Tukiachana na haya sasa, tunakwenda kwenye jambo la mwisho ambalo ni mvuto katika mapenzi. Mvuto katika mapenzi hapa, mtazamaji wangu, hii dawa peke yake inakuwa haitoshi, isipokuwa atahitaji kuongeza dawa nyingine ambayo inafahamika kama lufyambo. Inafahamika kama lufyambo au mlazalaza, ambao ndio huo unauona hapo, au jina lingine mti huo unaitwa msikesike au unaitwa ushanga wa bibi. Kwa hiyo dawa hizi zinatakiwa ziwe mbili kwa wakati mmoja na majani yao yawe uwiano sawa. Utachukua majani ya chumvi ya kacheche au wandaswala, utachanganya na majani ya lufyambo, utakwenda kuanika, na baada ya kuanika utasaga vizuri, na baada ya kusaga utapata unga. Ule unga utatia katika asali, na baada ya kutia katika asali, kama wewe ni mwanamke unamnuia sasa mumeo au mwenzi wako, basi utanuia jinsi ambavyo unavyotaka awe, unapaka kwa bibi Na akikuingilia basi dawa hiyo inaanza kufanya kazi hapo hapo. Kama ni mwanamume basi utaweka katika mashine yako, utapaka katika mashine yako, utakuwa umenuia unataka awe vipi, na baada ya hapo utakapokwenda kushiriki naye katika tendo, basi dawa hiyo itaanza kufanya kazi mara moja na utaona matokeo ya kile ambacho umekifanya. Nikusisitize tu wewe ambaye bado unachelewa kusubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali, kupata mada zetu mbalimbali tunazofundisha katika chaneli yetu hii.